Naomba tuangalie kanuni ya pili, ambapo hii nayo itakuwa ni msingi mkubwa sana kwa wewe ambaye unanisikiliza. Kanuni hii ya pili ni ya muhimu sana. Lazima utubu dhambi zako na kuishi maisha matakatifu. Sasa hii ndo msingi, tuseme ndo tiketi. Ukishamwamini Mungu, ukifanikiwa kutubu dhambi zako na kuweza kuishi katika maisha matakatifu, hii sasa ndo tiketi ambayo inaweza kukufanya ufike mahali ambapo Mungu anahitaji. Naomba niwaambieni, Wakristo tuna madhehebu tofauti tofauti, lakini licha ya kuwa tuna madhehebu tofauti tofauti, lakini Yesu tunamtafuta, yani mwisho tunatafutaga mwisho wa mwisho. Yani unapoona Anglikana, unapoona Ufufuo, unapoona dini tofauti tofauti zipo nyingi, hii haina maana ya kwamba wengine ni wazuri zaidi, wengine wabaya zaidi. Wote ni wale wale, lakini safari yetu ni moja. Lazima uwe na tiketi ya kwenda kule. Yani tunachoangalia ni ile hitimisho kwamba mimi nitakuja kwenda mbinguni. Hilo ndo jambo la msingi. Hata Waislamu na wao wako hivyo hivyo. Hauwezi ukawa ukasema bwana, mimi nimeamua kuwa Muislamu ambaye natamani kuja kuingia motoni. Hapana, kila mtu anatafuta hatima. Kwa hiyo hii ni kanuni ya pili, tubu dhambi zako. Unapofanikiwa kutubu dhambi zako, ishi maisha matakatifu. Hilo ni jambo la msingi sana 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 sana. Naomba tuangalie kwenye kitabu cha Yohana kwanza sura ya kwanza na mstari wa 9, inasema tukizungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu. Hii ndo kanuni mojawapo ya Mungu. Tunapochukua jukumu la kuziungama dhambi zetu, Mungu anachosubiri kutoka kwako ni maamuzi ya kwamba nimeamua, nimekataa, nimedhamiria. Hicho ndo kitu ambacho Mungu anakihitaji sana kwa watu wa Mungu. Na Mungu anasema huwa anasikia maombi yetu, na anaposikia maombi, yeye kazi yake ni kutuondolea dhambi za kila namna, ikiwa ina maana sio dhambi zote. Mungu anasamehe dhambi zote. Hakuna dhambi ambayo Mungu haisamehe. Lakini jambo lingine la tatu, hili ndilo ambalo nataka tuhitimishe na kusoma neno la Mungu kila siku. Jitengenezee kanuni ya kusoma neno la Mungu mara kwa mara, yani inapoitwa kila siku, inapoitwa leo. Jitengenezee kanuni ya kusoma neno la Mungu mara kwa mara. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 8 inasema, kitabu hiki cha sheria kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Biblia ni mwongozo wa maisha yetu. Isome na kuitafakari kila neno ambalo unalisoma. Hiyo ndo njia sahihi. God bless you. Amen.